Jumamosi ya Novemba 6 mwaka huu nchini Rwanda ndiko kulifanyika bonge la tamasha la Bruce Melodie ambalo lilikuwa ni tamasha la kuadhimisha miaka 10 ya Bruce Melodie akiwa yupo katika career ya muziki. Na tumekuwa tukikuwekea story mbalimbali ambazo zilikuwa ni zinawahusu wanamuziki mbalimbali wakimpongeza Bruce Melodie na kumtakia kila laheri katika tamasha hilo ambalo alilolifanya siku ya jana. Sasa ripoti zinaeleza ya kwamba show ya Bruce Melodie ilikuwa ni sold out. Alipata watu wengi sana. Tamasha lake lilikuwa na mwitikio kweli kweli. Mashabiki wa burudani nchini Rwanda na viongozi mbalimbali, wanamuziki wameweza kuhudhuria na kuonyesha upendo kwa mwanamuziki Bruce Melodie. Sasa tumeweza kuzungumza na mmoja kati ya watangazaji wa nchini Rwanda ambaye anafanya kazi katika kituo cha radio cha BNB FM cha nchini Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Hamis Sango. Ni mtangazaji kutoka nchini Rwanda ambaye amejaribu kutupa details na ripoti kamili za show ya Bruce Melodie ilivyokuwa. Tutakuwekea sauti uweze kumsikiliza Hamis alivyokuwa akitupa ripoti za show hiyo, na vile vile tumshukuru Hamis kwa time yake, na vile vile tumpongeze Bruce Melodie kwa bonge la tamasha alilolifanya siku ya jana. Hii hapa sauti ya mtangazaji kutoka nchini Rwanda katika kituo cha radio cha BNB FM, Hamis Sango anafunguka zaidi kwa kutueleza details na ripoti kamili za show ya jana ilivyokuwa nchini Rwanda. Karibu sana Hamis.
Kwa majina naitwa Hamis Sango, mtangazaji kutoka nchi ya Rwanda ndani ya BNB FM Umwezi. Ni show ambayo imeanza saa 12 jioni, lakini geti zilikuwa zimefunguliwa saa 10 jioni. Kiingilio kama jinsi mlivyouliza ilikuwa ni pesa 10,000 kwa regular, ilikuwa ni pesa 20,000 VIP, and then VVIP ya kwanza, sababu ilikuwa VIP sehemu ya kwanza ilikuwa kuingia ni 75,000, VIP ya kawaida ilikuwa ni pesa 50,000. Kwa watu wawili ilikuwa ni pesa 150,000 za Manyarwanda. Lakini hicho ni kiwango ambacho kilikuwa kimepangiliwa kwa watu ambao watahitaji kuingia kwenye tamasha waweze kuzinunua ticket kupitia online. So, baada ya hapo watu ambao walikuja kutafuta ticket sehemu ambapo tamasha lilazimika kufanyika ilikuwa tiketi 10,000 wailipie pesa 15,000, VIP wailipie pesa 25,000, sababu tiketi walizinunua ile siku ya tamasha. Pamoja na hivyo kiwango hicho kinakwenda sambamba na vipimo vya COVID, sababu pandemic pamoja na haya masuala ya matamasha huku Rwanda haijakwisha 100 kwa 100, lakini mpaka sasa hivi Wanyarwanda sawa na jinsi tunafanya kazi zetu, matamasha mbalimbali tunavifanya huku tukiheshimia mijwa na maelezo ambayo tunapewa na serikali na kadhalika. Swali lingine mlikuwa mnataka kufahamu wasanii ambao wali perform kwenye tamasha lake Bruce Melodie la kucelebrate miaka 10 yuko kwenye mziki. Walikuwepo Papa Cyangwe, alikuwepo Mike Kayihura, alikuwepo Christopher Muneza, alikuwepo Riderman, alikuwepo Bulldog, walikuwepo Inganzo Ngari ambao walitumia muda wao na kuweza kudhihirisha hizi densi za kiasili, asili yetu ya Kinyarwanda. Kwa hiyo Inganzo Ngari ndio alichukua nafasi hiyo ya kuweza kupanda jukwani na kuweza kuperform. Walikuwepo wasanii wakiwemo Ama G The Black, walikuwemo wasanii wakiwemo DJ Pius na wengine. Tukiachana na wasanii, palikuwepo wa DJ kutoka kwenye Dream Team DJs, nazungumzia DJ Marno pamoja na DJ Toxika. Ukitizama kunako swala ambalo la tatu mliuliza, huku tukikadiria waliohudhuria show sawa na kujikinga na virus vile vya janga la corona na utaratibu wa kujikinga namna ulivyokuwa, ni kitu ambacho kiliheshimishwa, sababu kwanza ulikuwa unanunua ticket wanaiscan, alafu unaonyesha kama tayari una vaccination. Baada ya vaccination wanatizama kama tayari umefanya kipimo cha COVID kabla ya masaa 72 ili uweze kuidiriki show. So watu kuja kwenye tamasha hiyo Ni kawaida walikuja ni wengi sababu waliweza kujaza uwanja wa Kigali Arena. Ni uwanja ambao unapokea watu 10,000, lakini sawa na sehemu ambayo inakuwa inawekwa uwanja kipindi cha michezo, ni sehemu ambayo inakuwa inatumiwa kwenye matamasha, wanaongezea watu. Kwa hiyo ilikuwa ni watu zaidi ya 10,000 waliweza kuhudhuria tamasha hii yake Bruce Melodie ya 10 years of Bruce Melodie. Vilivyotokea stejini, surprise vilikuwepo, yes. Kwanza ni maandalizi yake Bruce Melodie yalikuwa ni maandalizi makali, yalikuwa ni maandalizi mazuri, yalikuwa ni maandalizi yenye uwezo mkubwa kwa kweli, na kuhakikisha kuwa Bruce Melodie safari yake ya kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2021 iko kwenye mziki ilikuwa ni safari kubwa sana. Jambo la pili ambalo lilitokea kama surprise ni Bruce Melodie, wafans wake aidha Wanyarwanda kwa ujumla na watangazaji, hakuna yote ule alikuwa na habari ya kuwa itatokea Bruce Melodie atangazwe kama brand ambassador wa Primus, kama kinywaji cha kampuni ya Bralirwa kutoka huku nchini Rwanda. Kumbe hiyo ni surprise ambayo ilitokea stejini. Viongozi wa Primus kutoka of course kwenye Bralirwa walikuja stejini na kumuita na kumshukuru kwanza kwa safari nzito aliyopitia, sababu walitembea na Bruce Melodie toka kipindi hicho wangaliki wanaandaa masuala ya kutoa award ya PGGSS, Primus Guma Guma Superstars. Ni Bruce Melodie alikuwemo hadi siku alifikia bahati ya kuweza kuwa mshindi na kuweza kuebukana na tunzo hiyo ya Primus Guma Guma Superstar. So kwa siku ya jana stejini, kama bonge la surprise, walidhihirisha wafanzi wake, wakadhihirisha watangazaji kuwa Bruce Melodie is going to be the brand ambassador of Primus kuanzia mwaka 2021. Hiyo walitangaza rasmi, wakaidhihirisha na wakaambia kuwa wanafanya hivyo kama kumshukuru, kama zawadi yake kwa siku kubwa ambayo iko na anafurahia miaka 10 yupo kwenye mziki. Then ni show ambayo unaona kama ilikuwa kubwa sana, sababu aliperform miziki, aliachia uwezo wake tuliuona, lakini sawa na muda ambao tulikadiriwa kunako masuala ya tamasha ni saa 5, kila kitu kinalazimika kuwa kimeshafungwa hapa nchini Rwanda. Kumbe na show imeisha saa 5 kamili, watu tayari walikuwa wameshatoka. Show imemalizika saa 4 na nusu hadi watu kuweza kuisha uwanjani na kutoka saa 5, kila mtu alikuwa ashatawanyika, na ndio muda rasmi ambayo show imekwisha moja kwa moja. Lakini pamoja na yote hayo, ukija kutizama kama watangazaji tulitembeza jicho letu nje na kutizama, ni show ambayo watu wengi walikuwa wamekuja, ni show ambayo watu kutoka kwenye uongozi wa juu government nazungumzia walikuwa wamekuja, ni show mastaa wakubwa Rwanda walikuwa wamekuja, ni show kila mtu yoyote ule ambayo ana mahusiano ya karibu na tasnia ya burudani kutoka nchini Rwanda aliweza kuhudhuria na akaja. Kumbe nini, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, ilikuwa ni historia kubwa sana kwenye tasnia ya mziki kutoka nchini Rwanda. Ilikuwa ni historia kubwa Bruce Melodie ameweza kutengeneza kwenye nchi yetu hii ya Rwanda. Niwashukuru sana SNS Simulizi na Sauti kutoka nchini Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Hamis Sango, niwashukuru.